BRELA tumekuja hapa leo katika ofisi za SIDO kwa ajili ya kushiriki darasa pamoja na wajasiriamali ambao wanakuwa na darasa kwa kila mwezi. Na BRELA kama BRELA tumekuja kwa ajili ya kuwapa umuhimu wa usajili katika miliki bunifu, yani katika zile alama ambazo wanaweza kutumia katika hizo bidhaa zao wanazozitengeneza. Tumeweza kuwaelezea umuhimu gani ambao mtu anaweza akaupata endapo akiwa na alama ya biashara ameibuni mwenyewe na kuzalisha bidhaa yake na ikaingia sokoni ili watu waweze kuitambua. Pia tumewaelezea faida zake, umuhimu na jinsi gani anaweza kunufaika kwa alama ya biashara au huduma ambayo tayari mwenyewe ameweza kuibuni kama mjasiriamali au mzalishaji au mtoa huduma kwa jamii.
Tumefurahishwa na ujio wa BRELA kwenye mafunzo haya ya kwetu ya usindikaji. Watu wa BRELA ni wa muhimu sana kwa sababu tunafanya kazi pamoja, wote tuko wizara moja, wao ni BRELA, sisi ni SIDO, lakini wote tuko Wizara ya Viwanda na Biashara. Sasa wajasiriamali wetu hao, kwa sababu wengi wao wanaanza, lakini wengine ndio walishaanza ila bado hawajarasimisha. Kwa hiyo ujio wa BRELA wanakusaidia kuwaelezea wajasiriamali wetu juu ya usajili wa majina ya biashara kwa sababu ni muhimu, usajili wa makampuni yao ambao wanaenda kuyaanzisha au pengine ambao wameshaanzisha lakini hajawa rasmi. Lakini pengine masuala ya TAZA, alama za biashara ambazo ni za muhimu sana kwenye biashara zao wanapokuwa wanaingia sokoni. Kwa hiyo tunafurahia ili kusudi waweze kuingia kwenye biashara wakiwa wamekamilika, wakiwa vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana BRELA kuwa wanashiriki sana kwenye mafunzo yetu ya SIDO tunayoyafanya mara kwa mara, kwa sababu hawa watu wakishahitimu hapo wanaanza kuhangaika. Kumbe iko taasisi ambayo ingeweza ikaja ikawapa mafunzo na wakarasimisha biashara zao wakawa ni rahisi. Leseni za biashara, BRELA anatoa leseni za biashara za viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa tunashirikiana kwenye mafunzo tunayotoa sisi SIDO.
Umuhimu wa BRELA katika kozi yetu leo, tumeweza kujifunza jinsi gani tunaweza tukasajili majina ya biashara zetu na faida zake, na pia tumejifunza umuhimu wa kusajili alama za biashara kabla hata ya kuanza biashara yenyewe.
Mimi nawashauri wananchi wote ambao elimu hiyo haijawafikia waweze kupata mafunzo SIDO pamoja na kutembelea ofisi za BRELA ili kujua jinsi gani ya kuendesha biashara zao kisasa zaidi na kufuata utaratibu wa serikali inavyotaka, ili wasije wakapoteza vitu vyao ambavyo wamevibuni na kuviandaa kwa muda mrefu. Kwa mfano, leo umeandaa jina lako la biashara ambalo umeliandaa miaka 2 nyuma ambalo hujalisajili kwenye biashara kwenye mfumo wa biashara ya BRELA, leo hii ikatokea mtu mwingine akalitumia na kwenda kulisajili BRELA, wewe utakuwa hauna mamlaka ya hilo jina kwa sababu BRELA hawakutambui wewe kama ndio msajili wa hilo jina na mbunifu wa hilo jina la biashara. Mimi nawashauri wote usianze biashara ikiwa hujajisajili jina lako la biashara katika ofisi za BRELA pamoja na nembo yako ya biashara.
BRELA,